Tuelekee katika maeneo ya Nyanza ambako taarifa yetu maalum ya upekuzi inahusu matapeli wanaowahadaa waalimu wanaotafuta ajira.
Na mwalimu wanaodaiwa kutozwa fedha ili kupokea barua za ajira kutoka kwa tume ya kuajiri walimu TSC. Baadaye barua hizo zikibainika kuwa bandia.
Mji wa Rongo ni mojawapo ya maeneo yanayosemekana kuwa na matapeli wanaowahadaa walimu kwa kuahidi ajira.
An iluonga ni Meso.
Me?
Meso.
Meso.
Aja Siaya.
Eh.
To dholuo na ok ber ahinya.
Eh, awinji wacha wacha.
Tunampigia simu mtu mmoja kwa jina Jason Ombado. Mwanahabari wetu anajidai kuwa mwalimu wa kiwango cha P1 anayetafuta kazi ya tume ya TSC.
Eh, iko pesa di?
Eh, unudwaga pesa di?
Wadwaro 80,000.
Ombado ana maswali mengi kuhusu ni vipi tulipata taarifa kumhusu, na kisha anaulizia malipo ambayo anadai ni ya kuanzisha harakati za kutafuta ajira. Tunakubaliana kukutana kesho yake katika mkahawa mmoja mjini Rongo, ambapo mwanahabari wetu alitarajiwa awasilishe stakabadhi tofauti ambazo zote ni ghushi. Mwanahabari anamshawishi bwana huyu kukubali hizo fedha kabla ya kujaza fomu ambazo zinafanana na zile za TSC.
Donge nidwaro neno form kaka chal?
Wanakutana tena, mara hii mwanahabari anamsihi kuhakikisha kuwa barua ya kazi inamfikia kabla ya Ijumaa tarehe 29 na anaahidiwa kuwa hilo litafanyika. Kulingana na mtu aliyetueleza kuhusu sakata hii, Ombado ambaye ni mpishi katika shule ya upili ya Kameji ana mshirika wa karibu. Jina lake ni Andrew Amara, mfanyikazi mwingine katika shule hiyo. Wawili hao hufuata maelezo ya mwalimu mkuu wa shule ya Kameji. Jamaa tunayearifiwa ndiye kiongozi wa kundi hili la matapeli.
Heavy guy by description. Oh, I think his name is Fred Maiko. I knew him when I went into the compound to fill in the form. So I was told to get into compound. The compound was a secondary school in Rongo. The fraud runs in this sequence. The forms come from Nairobi through bus services, parcel services. They move to Ena at Kisii, Ena at Rongo, or Transline bus service at Kisii, or Transline bus service at Rongo.
Cha zaidi ni kuwa mwanamke ambaye nusura atapeliwe alitutumia ujumbe mfupi uliokuwa na nambari ya simu anayodai ni ya Amara. Tunampigia simu mwalimu mkuu ili kupata uhakika wa taarifa hii. Huku hayo yakijiri, Ombado amekuwa katika harakati za kuhakikisha kuwa barua ya kazi inawasilishwa haraka. Siku ya Alhamis jioni tunapokea simu kutoka kwake akisema nambari ya TSC tuliyompa haikuwa sahihi, na mara moja tuna wasiwasi kuwa huenda juhudi zetu zimegonga mwamba. Lakini kuna suluhu. Ombado anatupa nambari nyingine ya TSC na barua ya kazi inawasilishwa. Barua hiyo inaelezea kwa kina mshahara na tarehe ya kuanza kazi. Tunamsihi jamaa huyu akubali shilingi 10,000 tulizonazo badala ya shilingi 50,000. Anakubali shingo upande. Tunaelekea katika afisi za TSC ili kuhakikisha kwamba nambari ya usajili tuliyopewa ilikuwa halali, lakini tunaarifiwa ni ghushi. Afisa mkuu wa mawasiliano wa TSC Kihumba Kamotho anakiri kuwa tume hiyo ina habari kuwahusu matapeli hawa, lakini anakana madai.